Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi na asante kwa uamuzi wako mzuri huo. Mimi ni Faraja Sendegia na nilikudokeza mapema kwamba tupata bahati ya kuwa na balozi wa Tanzania nchini China, Mbelwa Kairuki, ambaye kabla ya kuwa balozi amekuwa ni mkurugenzi wa idara ya nchi za Asia katika Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hivyo ni mtu mwenye uzoefu katika masuala haya ya kidiplomasia na mahusiano ya nje, na leo sasa ni balozi wa Tanzania nchini China. Karibu sana. Naam, yako mengi ambayo tungetamani kusikia kutoka China. Manake China sasa imekuwa ndio gumzo kila mahali. Ukizungumza China unazungumza biashara. Mahusiano ya Tanzania na China kibiashara yameendelea kuwa makubwa kabisa. Labda nikupe tu nafasi ya kutueleza kwa ufupi kabisa, tangu umekuwa China, ni nini ambacho unaweza ukasema kama Tanzania wewe ni jicho letu kule, ni kitu gani ambacho tunaweza tukawa tunaanza kujivunia au kwa ujumla tu, alafu tutaenda katika hoja moja moja.
Asante. Ni kweli China na Tanzania zina mahusiano ya kihistoria ya muda mrefu ambayo yalianza miaka 54 iliyopita na yamekuzwa na viongozi wetu na wananchi katika kipindi chote hicho cha miaka 54. Na kwa kipindi hiki mkazo mkubwa wa mahusiano ya China na Tanzania umekuwa katika masuala ya uchumi, kwa maana ya kuvutia uwekezaji kutoka China, kwa maana ya kuvutia misaada ya kimaendeleo, kwa maana ya kuvutia mikopo nafuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini pia kwa maana ya kutafuta kujenga uwezo wa wataalamu wetu kupitia fursa za masomo ambazo zinapatikana katika taifa la China. Lakini vile vile kutokana na mahusiano mazuri ambayo yapo katika China na Tanzania, Tanzania imekuwa ikipewa kipaumbele katika mipango mbalimbali ambayo China imekuwa ikianzisha. Kwa mfano, sasa hivi China inatekeleza mpango wa kuhamishia viwanda barani Afrika, unaitwa Production Capacity Cooperation. Nchi nne zimechaguliwa. Tupo sisi Tanzania, wapo wenzetu wa Kenya, wako Congo Brazzaville na Ethiopia. Sasa Tanzania ni mojawapo ya hizo nchi, na tumeshuhudia makampuni mengi ya China yakitaka kuwekeza kwenye viwanda vya aina mbalimbali hapa nchini. Na hivi tunavyozungumza, na viwanda vingi tu ambavyo viko katika hatua mbalimbali za ujenzi kwa ajili ya kuanzishwa, kwa ajili ya kuongeza thamani ya bidhaa, ya mazao na malighafi ambazo zinapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla mahusiano ni mazuri, ni mazuri sana, na matarajio yetu ni kwamba tunapokwenda sasa hivi kuanza mchakato wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika mwezi Septemba, kutakuwa na maeneo mapya ya ushirikiano ambayo tutawekea mkazo, hususan katika kupromote utalii. China ni taifa ambalo saizi limechipukia sana kwenye masuala ya utalii. Wana watalii 120 milioni ambao wanakwenda nje ya China kutembea sehemu mbalimbali duniani. Tunataka tupate na sisi share kubwa miongoni mwa idadi hiyo, na hatua ambazo serikali inazichukua ikiwemo kuimarisha shirika letu la ndege. Nimepata taarifa kwamba moja ya safari ambazo zitafanyika kwa kutumia shirika letu ni kuwa na safari kutoka kwenye mji wa Guangzhou wa China kuja Dar es Salaam na Kilimanjaro. Hiyo itasaidia sana juhudi za kuvutia watalii kuja Tanzania. Lakini vile vile tutaendelea kutafuta fursa nyingi za mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa Tanzania katika fani mbalimbali. Hususan sisi kwetu kwa upande wetu balozini tumeamua sana kuweka mkazo kutafuta fursa za masomo ya wahandisi, kutafuta fursa za masomo ya madaktari na fursa za masomo ya wataalamu wa kilimo. Haya maeneo matatu tunayapa kipaumbele kwa sababu yana mchango mkubwa katika juhudi za kujenga uchumi wa kati. Nchi yetu ina miradi mingi ya kufanywa. Tunajenga reli ya standard gauge, tunataka tukarabati reli ya Tazara.
Tunajenga mabarabara, madaraja. Tunahitaji wahandisi ambao watafunzwa, lakini watapata mwanga, exposure kutoka China, kwa sababu kweli kwenye swala la miundombinu China wamepiga hatua kubwa sana na kuna mambo mengi ya kujifunza. Kule kuna daraja lenye urefu wa kilomita 35. Kama wewe ni mhandisi ukisomea China ukapata bahati ya kutembelea daraja hilo, inakupa maono mapana zaidi na kufikiria kwamba bwana, hata Tanzania tunapoongelea daraja, kuna mawazo ya daraja la Selander, kuna watu wanashangaa hili daraja linawezekana?
Hapana.
Inawezekana. Au daraja la Busisi, hili linawezekana? Linawezekana. Lakini kwa hiyo exposure ambayo wenzetu watapata. Kwenye upande wa medicine kule kwenye udaktari tuna changamoto ya wataalam katika fani za tiba, fani mbalimbali. Kwa mfano mambo ya figo, nephrology, tuna wataalam wachache. Kwenye masuala ya moyo wataalam ni hawatoshi. Kwenye masuala ya ubongo na mishipa na kwenyewe kuna shortage. Sasa tumekubaliana na wenzetu wa China kwamba kuanzia sasa kwenda mbele idadi ya Watanzania watakao kwenda kusoma kule itaongezeka kutoka kwenye 120 iliyoko sasa, tunataka tufikie 200 kila mwaka. Na kwenye swala la kilimo pia tunaweka mkazo kwa sababu fursa kubwa ya biashara pale China ni kilimo. China ina import bidhaa za kilimo za thamani ya dola bilioni 110 kutoka duniani.
Sawa, balozi, tukibakia hapa, nakushukuru kwa maelezo ya jumla na kuona hizo fursa tofauti tofauti. Tukibaki kwenye eneo la kilimo, hivi karibuni tumekuwa tukizungumza na Watanzania ambao wao wameamua kuanzisha, yani wako kwenye harakati naweza kuziita za kuanzisha ushirika wa zao la mhogo, kwa sababu katika siku za hivi karibuni tumesikia China ikihitaji mhogo na Tanzania hatukufanya vizuri kuuza mhogo kwa sababu walitaka mzigo mkubwa, tukawa nao mdogo, lakini ukiwauliza wakulima hawa wanasema no, mhogo upo Tanzania. Sasa tusaidie kuona kwamba ukiwa kule unaliona soko la mhogo, ukiwa Tanzania nchi iliyobarikiwa kuwa na rutuba unaiona, una balance vipi sasa hapa ili kusudi Tanzania iweze kunufaika na ili soko la mhogo?
Ni kweli, kwanza ni kweli mwaka jana tulisaini mkataba wa kuruhusu muhogo wa Tanzania, muhogo mkavu, kuingia kwenye soko la China. Hii ni fursa kubwa na demand ni kubwa sana. Kwa mwaka jana tu tulikuwa tunahitajiwa kusupply tani 100,000 za muhogo, lakini tulisupply hazikufika hata tani 100 ambazo ziliweza kupelekwa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba tulichozalisha hapa ni tani 100 tu, la hasha. Swala hapa ni kwamba hii biashara ya muhogo kwenye soko la dunia, msingi wake ni kwa lugha ya kigeni wanasema ni high volume low margin. Yani ili upate faida kwenye biashara ya muhogo lazima uzalishe muhogo mwingi, kwa sababu mzigo mkubwa, kwa sababu faida ni ndogo.
Mzigo mkubwa kidogo
Sasa huwezi kuiona faida kama utazalisha kidogo.
kidogo.
Sasa kwa hapa nyumbani wazalishaji wetu wengi wanazalisha kwenye eka moja, wanazalisha kati ya tani 1 hadi 7, wengine wanafika 10. Hicho kiasi kusema ukweli kwenye soko la dunia hauwezi pata faida. Lazima uzalishe zaidi ya hapo. Takwimu zinaonyesha kwamba wanaofanya biashara ya muhogo, iwe Thailand, iwe Cambodia, Nigeria, wanaopata faida ni wale ambao katika eka moja wanaweza wakazalisha tani 30, kati ya 20 hadi 30. Eka hiyo moja unazalisha zaidi. Na unazalishaje zaidi? Kwa kuwa na mbegu bora, lakini na kwa kuwa na mbinu za kisasa za upandaji, za kupalilia hadi uvunaji. Sasa hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakabili wakulima wetu, na bahati nzuri serikali imelitambua hili, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na taasisi za utafiti. Kuna taasisi ya pale Kibaha na kuna taasisi ya Naliendele pale Mtwara na chuo chetu kikuu cha kilimo cha Sokoine.
Wanatengeneza utaratibu ambao utawawezesha wakulima kupata mbegu bora, lakini pia maafisa ugani walioko kule kwa wananchi waweze kujua mbinu bora za kupanda hii miogo ili waweze kupata tija. Kwa maana tupande kutoka tani 7 tunazozalisha sasa katika eka tufike kwenye tani 25, 30 mpaka 40, na inawezekana. Na jambo lingine la muhimu la kutambua ni kwamba sio tu muogo wowote unakubalika kwenye soko. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu China miogo anayotaka ni kwa ajili ya matumizi ya aina mbili au tatu. Tumizi la kwanza kubwa ni kutengeneza ethanol, nishati. Unajua wenzetu wa China walipopata maendeleo haya ya viwanda yamekuja na gharama kubwa ya kuharibika kwa mazingira yao. Kwa hiyo sasa hivi wanachukua hatua za kukabiliana na tatizo la uchafuzi wa mazingira. Na moja ya hatua ni kuachana na hii nishati ambayo inachafua mazingira na kutafuta nishati mbadala.
Mazingira.
Kwa hiyo muogo ni moja ya source ya kutengeneza nishati mbadala ya ethanol. Kwa hiyo demand kwa ajili ya ethanol ni kubwa na itazidi kuongezeka sana na sana. Tumizi la pili, wanataka kutengeneza wanga, starch. Hii starch inatumika kwenye matumizi ya viwanda vya madawa, viwanda vya nguo na viwanda vya aina mbalimbali. Kwa hiyo unapopata mbegu ya kulima, lazima uhakikishe kama ni mbegu ambayo ina starch kwa wingi, lakini pia ni ile mbegu ambayo product yake inaweza kutumika kutengeneza ethanol. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla ya kuamua kuingia kwenye hili jambo upate ushauri wa kitaalamu kuona ni aina gani ya mbegu ambayo itakuwa ina manufaa. Na kuhusu soko la China sasa, kama umedhamiria kuuza muhogo kwenye soko la China, ni muhimu hatua ya kwanza uende Wizara ya Kilimo. Kule mkataba tuliosaini mwezi Mei mwaka jana umeelezea masharti ya kufuata, vigezo vya kiafya vya kufuata ili uweze kuuza muhogo kwenye soko la China. Kuna mambo, utumie dawa kiasi gani, usitumie nini, storage yake iwe ya namna gani. Haya masharti ni muhimu sana, lazima yazingatiwe. Kwa hiyo lazima uende Wizara ya Kilimo uelezwe masharti. Na ukishaelezwa masharti na Wizara ya Kilimo, hatua inayofuata ni kwamba Wizara ya Kilimo lazima wakusajili kwamba
Hapa tunamzungumzia mkulima balozi, sio?
mkulima au mfanyabiashara anataka kufanya biashara. Maana hili swala la muhogo lina value chain kubwa. Unaweza ukalima, wewe unaweza ukawa ni mnunuzi, au unaweza ukawa mhifadhi, au unaweza ukawa msafirishaji. Sasa ni wewe unaangalia opportunity iko wapi na convenience yako.
Kwa ufupi, wewe kama jicho letu huko China, unaiona fursa ya zao la mhogo kwa kiwango kikubwa.
Fursa ni kubwa sana, fursa ni kubwa sana na kikubwa zaidi, yani fursa iko kwenye maeneo mengi.
Na najaribu kufikiri tu kwamba sasa kwa kuwa kuna fursa kubwa na ni kwa kiasi gani sasa unakuja na ushauri ili huku sasa kasi ionekane kuwa kubwa ya kuhakikisha kwamba hizi taarifa zinawafikia wazalishaji na wazalisha katika namna hivyo ambavyo unashauri, kwa sababu taasisi unazozungumza zimekuwepo, zimefanya utafiti na haya mambo ya taratibu za kilimo zimekuwa zikizungumzwa kwa muda. Sasa ile motisha ya kasi ya kunufaisha taifa katika hilo eneo unaileta vipi hapa nchini?
Well, motisha sasa hivi imeshaingia. Kwanza wananchi wengi na wakulima wamehamasika. Na pili, juzi wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anafunga Bunge, moja ya mambo aliyoyatangaza ni kwamba bwana, zao la muhogo sasa linaelekea kuwa zao la biashara. Sasa ile statement ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inabidi iwe ifanyiwe kazi na wadau, kila mtu kwenye maeneo yake, na tayari wadau wameshaanza kufanya kazi. Shirika letu la TanTrade la biashara hivi tunavyoongea lina kikosi kazi kikubwa kabisa ya kodi ya kuunganisha wadau wa zao la muhogo kuona ni mambo gani ya kisera, mambo gani ya kimfumo yawekwe sawa ili wakulima waweze kunufaika na hii fursa. Lakini nikirejea kwenye swala nilikuwa nalosema kwa soko la China, lazima, manake mara nyingi ninaulizwa maswali na watu, balozi, sisi tunataka kulima lakini soko liko wapi? Tuunganishe na wanunuzi.
Kwa mfumo ulivyo na mkataba tulionao, wanunuzi wala uhitaji kuunganishwa na mimi. Utakaposajiliwa pale Wizara ya Kilimo, Wizara ya Kilimo ina wajibu wa kupeleka majina yako kwenye mamlaka inayoratibu kuingiza bidhaa za chakula katika soko la China, inaitwa AQSIQ. Wakipeleka jina lako pale, wale wanunuzi wa muhogo wale wanakwenda kwenye mamlaka ile, bwana, tuambie kwa Tanzania ni makampuni yapi yamesajiliwa tunaweza tukanunua muhogo kwao. Na of course ili usajiliwe lazima umeshakidhi vigezo ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo swala hapa, kama unataka soko, ni vizuri kwenda Wizara ya Kilimo, ujue yale masharti, uyafuate, na Wizara ya Kilimo ikusajili, ipeleke jina lako China. Ile mamlaka kila siku wanatusumbua pale ubalozini, jamani, mbona tukienda kwenye register ya Tanzania hatuoni makampuni ya Tanzania yako wapi? Sasa wengine hata wamekosa subira, wameamua kuja wenyewe kutafuta masoko huku. Wapo ambao makampuni ya kutoka China yamekuja, wamezunguka Morogoro, na walinunua tani zile 73 wamepeleka China, na wengine saizi walienda Tanga Handeni pale na wamejipanga mwezi Septemba wanajenga kiwanda kikubwa ambacho kinahitaji muhogo wa kutosha. Na hofu yao ni kwamba yani supply ya Tanzania sasa hivi haitoshelezi kiwanda kuzalisha mwaka mzima. Kwa hiyo sasa hii ni changamoto ambayo wadau ndio nakueleza hao chini ya TanTrade wamekaa na Wizara ya Kilimo kuangalia tunajipangaje kama taifa tunufaike. Lakini lingine la kuongeza ni kwamba si lazima wote tuuze muhogo raw China. Wengine tunawatia moyo waangalie uwezekano wa kuanzisha viwanda vya kuchakata hapa hapa. Hiyo starch itengenezwe hapa hapa, kwa sababu unapouza starch au unapouza dry cassava makopa, bei ni mbili tofauti, na hata vigezo vya kuingia kwenye soko ni tofauti. Na with starch soko ni kubwa, wanunuzi wapo, wanaulizia tu supply ni kiasi gani na supply ya uhakika ya muda mrefu.
Naambiwa kwamba Novemba kutakuwa na fursa ya kupromote kahawa ya Tanzania, si ndio?
Ndio,
Hebu tueleze kidogo kuhusu hilo.
ni kweli. Kama unaofahamu, China ni nchi ya chai. Wachina wanakunywa chai sana. They are number one producer wa chai ulimwenguni na number one consumer wa chai ulimwenguni. Lakini sasa hivi China imefunguka. Imefunguka kwa maana ya ina wageni wengi na wananchi wa China wengi wamekuwa wakienda nje ya nchi, wameenda Ulaya, Marekani. Kwa hiyo wameanzisha utamaduni wa kunywa kahawa. Sasa hivi kuna watu takriban milioni 100 ambao ni wapenzi wa kahawa. Ndio maana migahawa mikubwa kama Starbucks imeshamiri sana pale. Kwa hiyo ili kukidhi mahitaji ya kahawa, Wachina wameona kwamba ipo haja ya kuwa na event maalum ya kupromote kahawa. Na kwenye hii event wanaalika makampuni kutoka nchi zinazozalisha kahawa kwa wingi ulimwenguni. Bahati nzuri Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinazalisha kahawa. Na hii fursa si mpya. Mwaka jana walitupatia fursa kama hii. Tulialikwa tena, sisi ndio tulikuwa lead country kwenye maonyesho. Mimi kama mwakilishi wa Tanzania nilipewa heshima ya kutoa hotuba kwenye mkutano ule wa kahawa, kuvutia kahawa. Lakini Tanzania tulipewa banda kubwa, nafasi ya exhibitors 10 wa kudisplay kahawa, na palikuwa na watu 40,000 waliotembelea pale. Kwa mwaka jana hatukufanya vizuri. Pamoja kama tulilitangaza hili jambo, kampuni iliyojitokeza kushiriki moja tu kati ya nafasi 10 tulizopewa. Sasa mwaka huu wameamua kutupa nafasi 6. Na nafasi hizi kwa zile kampuni zitakazojitokeza, kila kitu kitakuwa funded na waandaaji, kwa maana ya malazi, kwa maana ya usafiri na kila kitu, na mabanda au lipia hata senti moja, na banda wana design wenyewe, kila kitu wanafanya wenyewe. Na kikubwa zaidi ni fursa sasa ya wazalishaji wa kahawa ya Tanzania kukutana na wanunuzi wa kahawa wa pale China. Kwa hiyo ni fursa ambayo tumeitangaza, na matarajio yetu ni kwamba wazalishaji wa kahawa au wauzaji wa kahawa ya Tanzania wataichangamkia, kwa Sababu hili ni soko jipya. Tuliona wale wenzetu walioshiriki mwaka jana Ethiopia, Uganda, tayari kahawa yao wameshaingia sokoni pale China. Sisi wa kwetu hatukushiriki, alishiriki bwana mmoja tu, bwana Dan Komba kutoka Mbinga. Tunataka waje wengine wengi zaidi ili tuingie kwenye soko la China.
Na balozi, unaendelea kuzitaja fursa nyingi zilizoko huko, kwa sababu wenzetu wanaonekana maendeleo walionayo yanawafanya wahitaji malighafi nyingi na bidhaa tofauti tofauti. Ukiwa kwenye nafasi ya jicho lako kule na Tanzania pia unalo jicho, unaishauri vipi Tanzania katika kipindi hiki ambacho tunashuhudia mkulima mmoja mmoja kufika China pengine anaweza kuwa ngumu, lazima apite kwenye vyama na kadhalika, lakini huku tunasikia kuna migogoro ya hapa na pale. Ushauri gani unaoleta sasa Tanzania kuhakikisha kwamba fursa zile wakulima wa Tanzania wananufaika?
Mimi nadhani ili tunufaike na fursa, vyombo vilivyopewa dhamana ya kusimamia mazao vifanye wajibu wake. Bodi za mazao, kuna bodi ya chai, bodi ya korosho, bodi ya kahawa, bodi ya pamba, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, watekeleze majukumu yao ya kutafuta masoko mapya. Shida ni kama bodi zetu nyingi ziko comfortable na masoko yale ya zamani, yale ya Ulaya ambayo mara nyingi bei wanadictate wale mabwana na inakuwa si bei nzuri. Kwa hiyo wafungue macho, waende sehemu mbalimbali duniani, washirikiane na balozi zetu sehemu mbalimbali duniani kutafuta taarifa za masoko kwa wakati. Masoko yako kwingi tu, sio tu China, Uturuki, Israeli, Afrika Kusini, kote huko, hata nchi za jirani kuna masoko. Lakini hizi bodi kusema ukweli, mimi naona zinahitaji kuongeza kasi ya kutafuta masoko. Kwenye nchi za wenzetu hizi bodi zina ofisi zake kwenye baadhi ya mataifa. Kwa mfano bodi ya kahawa ya Ethiopia ina ofisi katika mji wa Shanghai, full time office na watendaji. Hiyo ikuonyeshe umakini katika kutafuta soko. Kwa hiyo na wenyewe mimi nadhani hawana budi kujipanga na washirikiane na wadau. Hizi balozi ni sehemu ya serikali na wajibu wake ndio huo, kutoa taarifa, na wao hizi taarifa wazipokee kwa wakati, wazichangamkie. Nadhani hilo tukilifanya hivyo masoko yatakuwa ya uhakika, kwa sababu hebu jiulize, kwa nini Uganda wana uhakika wa masoko ya kahawa yao na ndio maana hata bei yao ni nzuri. Leo hii ukiuza Mtanzania akilima kahawa pale Kagera, akiuza huku ndani bei inakuwa iko chini, lakini akiuza Uganda bei iko juu. Kwa nini? Ni kwa sababu Uganda wana masoko mengi, wana uhakika kwamba watainunua kwa bei nzuri, wataiuza kwa bei nzuri zaidi. Chai hiyo, unajua leo hii chai inayolimwa Tanzania kwa kiasi kubwa inaishia Amani Kenya, na Kenya ndio wanaiuza duniani kwa bei nzuri zaidi. Sasa hii ni shughuli ya bodi zetu hizi za mazao ziwe proactive na kwenda nje kutafuta masoko ni wajibu wao. Huwezi ukatafuta masoko kwa kukaa ndani unakawa inward looking.
Unapata fursa ya kukutana nao na kuwashauri.
Tunashauriana nao mara kwa mara, hasa inapotokea kwenye maonyesho wanapokuja kule, tunawashauri.
Na balozi, tuzungumzia kuhusu eneo la elimu. Tunaona kadri siku zinavyokwenda kasi ya vijana wa Kitanzania wanakwenda kusoma China inaendelea kuongezeka, na hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya vijana hata wanaonekana katika skrini yetu wakihitimu. Hii ni moja kati ya picha za hivi karibuni kabisa katika chuo fulani cha China wakihitimu. Na si unazungumziaje hili eneo?
Ni kweli hili eneo kwetu sisi kama ubalozi, kusema kweli, tumelipa kipaumbele. Unajua kupata elimu ni muhimu sana kuliko hata kupewa msaada wa fedha au wa chochote, kwa sababu elimu unapata maarifa na maarifa yanakuwezesha kujitegemea na kujikwamua. Kwa hiyo sisi kama serikali tumekuwa na utaratibu wa kupata scholarships kutoka China. Zipo scholarships za aina mbalimbali. Zipo scholarships za Wizara ya Elimu ya China, zipo scholarships za Wizara ya Biashara ya China, lakini zipo scholarships za vyuo.
Hii ya Wizara ya Elimu na ya Wizara ya Biashara, hizi tuna negotiate sisi, tunakubaliana na idadi inafahamika. Hizi za vyuo ziko nyingi na taarifa zake huwezi kuzipata mpaka uwe na wanafunzi walio kwenye vyuo. Kwa hiyo ubalozi umekuwa ukifanya kazi kwa karibu sana na jumuiya ya wanafunzi wa Tanzania walioko China na kusensitize wanafunzi walioko China, jamani, kila wanafunzi mmoja atafute nafasi ya mtu huyu mmoja ili tuongeze idadi. Sasa hivi kwa ujumla Watanzania wanaosoma China wanafika 4,000 walioko under scholarship na ambao wanajisomesha. Hasa wanaojisomesha ni wengi,
Wanaojisomesha ni wengi.
ni wengi zaidi. Na mwaka huu Watanzania 342 wamehitimu. Kati yao 171 wamehitimu shahada ya kwanza fani mbalimbali, fani ya uhandisi, umeona kuna aeronautic engineers, kuna petrochemical engineers, kuna oil and gas engineers wamehitimu mwaka huu katika undergraduate level. Lakini pia wanafunzi 154 wamehitimu shahada ya uzamili masters, na wanafunzi 17 wamehitimu PhD. Lakini kusema kweli bado hiyo idadi ni ndogo sana. Yaani tunahitaji kuifanya iwe mara mbili au mara tatu, kwa sababu China ina vyuo vikuu vingi, zaidi ya vyuo vikuu 1,000 viko China, na fursa za masomo za scholarships ni nyingi. Na mimi nadhani fursa za Watanzania kusomea nje si jambo la kuliachia, lazima tulichangamkie ili watu wetu wapate exposure, wapate uelewa, wajifunze mambo mbalimbali. Na Wachina ndio wanavyofanya hivyo. Unajua Wachina kila mwaka Wachina 600,000 wanakwenda nje ya nchi kusoma.
Aha, nilikuwa nakuja huko balozi, kwamba kuna hisia kwamba Watanzania tukienda kusoma nje manake ni kusema vyuo vyetu haviwezi, lakini hata Wachina wenyewe pamoja na kuwa na vyuo vikubwa vizuri wanasoma.
Hata kidogo, hata kidogo. Mawazo ya aina hiyo sio mawazo endelevu, yani sio endelevu hata kidogo. Kwenda nje unapata exposure, unajifunza, kwa sababu sisi sio kisiwa, sisi tuko kwenye dunia. Wewe lazima tu interact na dunia na kufahamu dunia inakwendaje. Kwa hiyo wanafunzi kwenda kusoma nje ni mojawapo ya njia ya kutengeneza hizo interaction. Na kama nilivyoeleza, Wachina kwa mwaka 600,000 wanakwenda nje ya nchi kusoma,
Licha na wao kuwa na vyuo.
licha nao kuwa na vyuo 1,000. Na katika kila mwaka, maana kwenda kusoma nje is one thing, lakini kurudi nyumbani sasa kujenga taifa is another. Kila mwaka Wachina 250,000 wanarejea nyumbani kwenye ujenzi wa taifa. Kwa hiyo na sisi tunataka kwenye nchi mbalimbali duniani, lakini specifically mimi naongelea China, Watanzania waende nje, wasome, wapate exposure, wakutane na wenzao, wajenge networks, kwa sababu miongoni mwao mle ndio kuna watendaji, wahandisi, viongozi wa baadaye. Wakikutana na wenzao inakuwa rahisi kwenye mashirikiano. Kwa hiyo sisi tungependa hasa kwenye fani hizi kilimo, medicine, tabibu na uhandisi, tupate fursa zaidi. Lakini sio hivyo tu, tunataka tuende mbele zaidi, wasisome tu na kurudi, baadhi yao wabakie wapate fursa za kufanya kazi kwenye makampuni ya kule, kwenye taasisi za kule, ili wapate exposure, utamaduni wa kufanya kazi, utamaduni wa kuwaelewa wenzetu, psychic yao ya kazi, tamaduni zao, utaratibu wao. Na kwa China ni muhimu kwa sababu makampuni mengi ya China tunayakaribisha aje kuwekeza hapa Tanzania. Ni vizuri tukaandaa vijana wetu ambao watafanya nao kazi, watawaelewa. Lakini ni muhimu zaidi vijana wetu wapate skills zile ili waje waendeshe shughuli hizi za uwekezaji za Wachina hapa. Tupunguze idadi ya wataalamu kutoka China ambao wanaletwa hapa kwa kigezo cha kwamba Tanzania kuna upungufu wa skills tunazotaka. Sasa tutawaambia vijana wamesoma kule kwenu, wafundisheni waweze kutekeleza majukumu. Kwa sababu kusema ukweli, changamoto kubwa tulionayo hapa na Wachina wana wawekezaji ambao tumekutana nao, complain yao kubwa wanasema Tanzania mna wasomi wana vyeti vingi tu, masters mpaka PhD wengine, lakini skills ni changamoto. Kuna kiwanda kimoja hapa kimejengwa, waliitisha usaili, wanataka wahandisi, walijitokeza vijana kama 20 waliosoma vyuo mbalimbali hapa, wamekwenda wameshindwa kabisa kutekeleza yale majukumu. Matokeo yake walichukua vijana kutoka VETA mara moja, wali capture na wakafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Nadhani kuweka effort kwenye kubuild skills za wataalamu wetu, kujenga uwezo wa watu katika masuala haya ni muhimu sana, na njia mojawapo ni kwa kwenda kule nje kusoma, lakini na kupata fursa ya kufanya kazi kwenye taasisi za kule.
Tunajifunza nini sasa balozi, ukiangalia mifumo hiyo ya ufundishaji? Tunataka vijana wetu wasome kule wapate exposure, warudi walete uzoefu huo, lakini sisi pia tuna vyuo. Vyuo vyetu vinajifunza nini kutengeneza aina hiyo ya watu?
Njia mojawapo ni kwa vyuo kuwa na mashirikiano na vyuo vya wenzao, na hili ni moja ya jambo ambalo sisi kama ubalozi tumelifanyia kazi. Kwa mfano, nafurahi kukueleza kwamba tumefanikiwa kukiunganisha chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam na mojawapo ya vyuo vikubwa vya China vinavyoshughulika na masuala ya uhandisi wa reli. Na kupitia ushirikiano tumekubaliana kwanza hivi vyuo viwili vitaanzisha baadaye program ya pamoja ya uhandisi wa reli. Kwa nini reli? Reli ndio njia ya uhakika ya usafirishaji, na Tanzania tunawekeza kwenye ujenzi wa reli ya kati na tuna mpango wa ku revive reli ya Tazara. Tunahitaji wataalamu wengi zaidi. Lakini kile chuo kimetoa scholarships kwa wataalamu 10 kila mwaka kutoka chuo kikuu hapa kwenda kujifunza. Nadhani hao wataalamu ndio watakuwa chachu ya kuanzisha ile program ya pamoja. Lakini pia wametoa nafasi ya mafunzo ya muda mfupi. Tayari Watanzania 20 kutoka mashirika yetu ya reli hapa wameshakwenda kwenye mafunzo ya muda mfupi kwa ajili ya kujifunza na kuona wenzetu wanafanyaje na kupata exposure ya kuona shughuli zinafanywaje, jinsi gani wanaendesha reli. Ukipanda ile reli za kule zinaenda spidi ya kilomita mpaka 320 kwa saa, unapata ile feel. Lakini pia sio tu exposure ya reli, pia kuangalia pembezoni wa miundombinu ya reli wenzetu wanafanyaje. Ukiangalia wenzetu pembezoni wa miundombinu ya reli kuna maeneo ya viwanda vingi, ili uzalishaji ukifanyika, mzigo unaingia kwenye reli kwa urahisi, unaenda bandarini au unaenda kwenye sehemu nyingine.
Kwa urahisi.
Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kujifunza, especially mfano sasa hivi kuna maelekezo ya serikali kwamba kila mkoa uwe na maeneo ya viwanda. Basi ingekuwa vema ile mikoa ambayo iko pembezoni mwa reli ya kati iweke maeneo ya viwanda pembezoni ili viweze kusaidia kuiboost reli yetu kupata mzigo wa uhakika, lakini pia na wenyewe kurahisisha sasa usafirishaji wa mali ghafi wanazozalisha kule kutoka kwenye point A kwenda kwenye point B.
Iweke viwanda mwa reli.
Kwa hiyo hiyo ni mfano wa kwanza wa ushirikiano wa chuo kikuu. Lakini pia sasa hivi tumejikita kwenye kuanzisha ushirikiano kati ya vyuo vya ufundi vya China na Tanzania. Mwezi Septemba tutasaini mkataba MOU na chuo cha ufundi cha masuala ya mifugo. Hawa mabwana ni wataalamu wa masuala ya ufugaji, lakini masuala ya ngozi, jinsi ya kumtunza mnyama vizuri, jinsi ambavyo ya kuchuna ile ngozi vizuri kwa ajili ya matumizi ya viwandani. Wametoa scholarships 30 kwa Watanzania. Tumeshatangaza matarajio yetu wa Tanzania 30. Hii ni chuo cha ufundi, sio university. Kuna vyuo vya ICT viko kule vinataka kuanzisha ushirikiano na VETA. Kwa hiyo tuna almost kama vyuo kama 6-7 ambavyo tayari vimeshaonyesha nia. Mimi nadhani hili ni eneo la muhimu sana. Elimu hizi ya degree na nini nini hizi sawa, lakini katika kujenga uchumi wa viwanda, elimu ya ufundi ndio muhimu na ndio itakuwa ni uti wa mgongo wa uchumi wa viwanda wa nchi yetu.
Skills.
Kwa hiyo VETA wana wajibu mkubwa na wana nafasi muhimu sana katika ujenzi wa uchumi wa viwanda kwenye kuwaandaa watu wetu. Nimetembelea viwanda vingi pale China. Kila kiwanda nilichoenda hakuna graduate katika wale walioko kwenye assembly pale.
Watendaji wale
Hiyo viwanda vya magari, viwanda vya vifaa tiba, wale wote ni high school leavers, wamemaliza high school, wameenda kufundishwa skills, tena sio kozi ya miaka 4 5. Mwaka mmoja wamepigwa msasa, wako kwenye floor. Wanafanya kazi, ndio wanaoendesha uchumi wa China. Uchumi wa China hauendeshwi na wasomi.
wasomi wakubwa.
Uchumi wa China unabebwa na hawa kada ya kati ambao wana skills.
Juzi tulikuwa tuna mjadala hapa kuhusiana na masuala ya elimu, watu wakasema si lazima watu wote wasome masters, PhD.
Hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo kwa kweli.
Unaungana nao bila shaka. Na balozi, umekiri kwamba idadi kubwa ya wasomi wa Tanzania wanaosoma China Wengi wanajisomesha kwa maana ya nguvu ya wazazi. Na matarajio ya wazazi ni kuona vijana wakipata hizo skills na wakirejea nyumbani kupata ajira. Lakini pia kuna makampuni ambayo yamewasaidia kwa maana mawakala wa vyuo vya nje. Unazungumziaje uhusiano huo wa mawakala wa vyuo vya nje walioko Tanzania wanavyowasaidia wazazi wa watoto wanaosoma huko?
Well, mawakala hawa wanafanya kazi nzuri ya kutafuta fursa za masomo kwa ajili ya Watanzania na kuhakikisha kwamba wanapata admission kwenye vyuo, na baadhi ya mawakala wanaenda mbali zaidi, wanafuatilia maendeleo ya wanafunzi wao hatua kwa hatua. Mawakala wana hiyo, kusema kweli, tunawaunga mkono na tunawashukuru kwa sababu wanatusaidia kwenye kazi yetu. Lakini wapo pia mawakala wa ovyo ambao wao kazi yao ni kuwaibia wazazi. Watakwambia bwana, lipa dola 600, lipa dola hizi, alafu baadaye wanawatafutia wanafunzi vyuo ambavyo havina sifa, na baadaye wanaingia kwenye matatizo. Wengine wanachukua school fees za wazazi, alafu wanaishia wanafunzi wanakuwa kule hawasomi. Mawakala na hiyo kwa kweli sio wazuri. Sasa namna gani utawatambua mawakala feki? Mimi nadhani njia bora ni kuthibitisha na tume yetu ya vyuo vikuu. Kabla ya kudili na wakala, ni vyema ukamuuliza kama anatambuliwa na tume ya vyuo vikuu, na ni vizuri wewe kujiridhisha kwenda kwenye tume ili kujihakikishia kwamba huyu mtu kweli amesajiliwa na anafanya kazi inayotakiwa. Lakini mwisho wa siku, dhamana ya kusimamia maendeleo ya mtoto ni ya mzazi. Huwezi ukai outsource kwa wakala 100%. Hivyo wewe kama unatoa dola 4,000 kwenda kumsomesha mwanao nje ya nchi, kulipia tiketi ya dola 600 kwenda kwenye chuo kuangalia hiki chuo kweli kipo, hii mitaala wanayofundisha ipo, ni jambo ambalo nawashauri wazazi wa invest, wasiache hii kazi kwa mawakala peke yao. Mawakala ndio wanafanya kazi nzuri, lakini na wenyewe wa take interest kila mwaka, fuatilia maendeleo ya mtoto. Nasema hivi kwa sababu tuna cases, mtoto amekaa miaka 3 China pale, kumbe hajawahi kwenda darasani hata siku moja. Na mzazi unalipa kila mwaka, unatuma school fees, lakini school fees kumbe unamtumia hela ya kusurvive mjini, kufanya mambo mengine. Laiti ungekuwa unakwenda kila mwaka kufuatilia, utaweza kuona. Lakini pia kutambua aina ya vyuo. Kwenye wengi pana mengi. Tunasema China ni nchi kubwa, ina watu wengi na vyuo vingi, lakini na vyuo feki pia vipo vingi. Kuna wanafunzi wa Tanzania, mtu amesoma form 4 hapa, anaenda kujiunga na shahada ya kwanza petrochemical engineering, oil and gas engineering, medicine, form 4. Inawezekanaje? Hivi na wewe mzazi una mtoto wako amemaliza form 4, unafahamu hajafanya high school, unafahamu alipata division 0 au division 4, alafu unajiridhisha kama mwanangu yuko China anasoma medicine. Kwa hiyo inawezekana kweli?
Medicine.
Hiyo ni kutafuta shortcut ambazo hazina tija, kwa sababu mwisho wa siku utapoteza hela, mtoto atasoma kule, atagraduate, lakini atarudi hapa TCU hatamtambua, unakuwa umeshapoteza mtaji ambao uliwekeza kwake.
Nikushukuru sana. Na hata kuwa na maana. Nikushukuru sana Balozi Mbelwa Kairuki kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo katika Morning Trumpet.
Asante sana.
Nikitumai jicho lako litaendelea kutuonesha fursa nyingi zaidi huko China. Asante mtazamaji, tumekuwa naye hapa Balozi wa Tanzania nchini China, Mbelwa Kairuki, na kubwa ni fursa zilizoko nchini China na namna Tanzania inavyoweza kunufaika. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na ndo mwisho wa Morning Trumpet leo. Mimi ni Faraja Sendegea.